Hii hapa ni galena. Hii inatokea Mpanda, inatokea Singida, inatokea Kigoma. Hii kazi yake ni kutengenezea risasi.
Kwetu sisi kanda ya Ziwa, mwanamke hawezi kujishughulisha na masuala ya madini kutokana bado tunaendelea kuwa na imani potofu, imani kandamizi kwa mwanamke. Lakini mwanamke wa kanda ya kaskazini amethubutuje kuweza kujiingiza katika masuala makubwa na magumu na mazito ambayo kwa sisi wanawake wa kanda ya Ziwa hatuwezi kufanya wala hatuwezi kuthubutu? Moja kwa moja niko naye hapa, atajitambulisha na nitatamani sana kufahamu hiki kilichoko mbele yangu ni nini na kinafanya kazi kwa namna gani na kinapatikana wapi. Karibu.
Asante, mimi naitwa Halima Hussein Larusai, mkazi wa Arusha. Mimi ni katibu wa TAWOMA mkoa wa Arusha. Mimi najishughulisha na masuala ya madini. Kwenye uchimbaji nipo, kwenye kupandisha madini thamani nipo, na katika pia kutoa taarifa ya madini tofauti tofauti kama hapa sasa hivi nipo. Na sisi pia tunajihusisha pia na nishati mbadala kiujumla. Kwa hiyo hapa kama mnavyoona kuna madini aina tofauti tofauti. Tunaweza tukaanza na madini ya Tanzanite kwa sababu watu wanafahamu Tanzanite. Katika Tanzania hakuna Tanzanite peke yake, kuna madini mengi tofauti tofauti na yana thamani tofauti tofauti, na kuna madini mengine yanazidi thamani kuliko Tanzanite. Kwa mfano kama emerald, alexandrite, na spino, sapphire. Yote haya ni madini ambayo yanazidi thamani ya Tanzanite. Lakini Tanzanite ni pekee inayotoka Mererani. Hakuna sehemu nyingine utakaweza kuipata Tanzanite isipokuwa Mererani. Lakini haya madini mengine yote unayoona unaweza ukapata sehemu tofauti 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 na Mererani. Kwa mfano hapa hii tunaizungumzia, hii ni Green Adventure. Hii Green Adventure inapatikana Babati, Loliondo na Dodoma, Morogoro. Kazi yake hii ni kutengeneza tiles na urembo wa kuvaa wa wanawake. Ikisha pandishwa thamani yake inakatwa na kuwekewa katika vito vya kuvaa. Hii hapa ni galena. Hii inatokea Mpanda, inatokea Singida, inatokea Kigoma. Hii kazi yake ni kutengenezea risasi. Utakapoikuta galena unakuta mkanda wa kopa pembeni na unakuta mkanda wa dhahabu. Kwa hiyo galena inatembea na mkanda wa dhahabu sana. Hii hapa tunaizungumzia ni kopa. Kopa hii ikichanjuliwa inatoka madini mengi. Ina zinc ndani, ina dhahabu ndani na ina kopa. Kwa hiyo ikishachanjuliwa tunapata kopa. Kwa hiyo hii hapa ni kopa, inapatikana sehemu nyingi kote. Inapatikana Tanga, Morogoro, Kigoma, Mpanda, Singida, Dodoma, kopa. Na kila kopa ina pasenti tofauti tofauti. Hii hapa ni Moonstone. Kazi yake inatengeneza tiles na decoration za ndani ya nyumba, hata inaingia pia kwenye masuala ya rangi, na pia inatengeneza mapambo ya wanawake. Hii hapa ni rose quartz. Ni jamii ya quartz, ikaitwa rose quartz kwa sababu rangi yake ni pinki. Kazi yake ni kutengenezea pia tiles, decoration, chandeliers, zile taa zinazoning'inia na taa zile zinazotengenezwa kama mabakuli zile za kisasa zinazoning'inia. Hii hapa inaitwa obsidians. Inatokea Loliondo, Goliondoi na sehemu nyingi tofauti. Kazi yake pia ni urembo wa kwenye nyumba. Hii hapa inaitwa ruby blocks or ruby zoisite. Hii ikiwa yenyewe kama yenyewe kijani kama hivi inaitwa zoisite. Inatengeneza tiles, sahani, vishikio vya vijiko, na hii pia inatengenezea vinyago, maua, matunda wanachonga. Hii hapa unaona tumeiongezea thamani, ni rocks ambayo tumeongezea thamani ili uweze kuona decoration yake. Hii decoration hapa inatengenezea mabo za kwenye meza, inatengenezea urembo wa kwenye hereni na inatengenezea tiles pia.
Inapatikana sehemu nyingi, inapatikana Loliondo, inapatikana Kondoa, inapatikana Morogoro, inapatikana Kigoma. Hii hapa inaitwa opal. Ikikatwa wengine wanavaa kama tie-dye, ambayo ikikatwa mfano wake nitaonyesha pale ilivyokatwa na ilivyopandishwa thamani yake. Ni hususan kwa decoration za nyumba na decoration za kuvaa. Hii hapa ni Mother Rock Amethyst. Kwa nini inaitwa Mother Rock Amethyst? Kwa sababu ina kikalio chake. Na amethyst ziko za aina nyingi, na hii hapa ni mchongoko wa amethyst pia. Inafanyia decoration. Na hii hapa pia ni amethyst cave, cave amethyst. Inaitwa cave amethyst kwa sababu imekaa mfumo wa cave ambayo haijatengenezwa, imezaliwa kama ilivyo. Imekuja duniani, tumeitoa ndani ya miamba ikiwa hivi. Na inakuja katika mfumo tofauti tofauti. Kwa mfano hapa unaona hii hapa ni agate. Hii hapa pia ni agate. Hii hapa pia ni agate. Mifumo iko tofauti tofauti. Hii ni blue agate. Hii ni rainbow agate. Hii hapa inakuja hivi hivi na unaona kama imechorwa lakini haijachorwa, imezaliwa hivi hivi. Hii hapa ni quartz. Uli mchongoko, inauzwa hivi hivi, lakini kuna quartz ambazo ni za mablocks. Kama unaona hii hapa ni quartz ya blocks. Kazi yake hii ni kutengeneza omo, inatengeneza sahani, inatengeneza kikombe, inatengeneza glass. Ndio kazi ya quartz. Inatengeneza pia zile taa zinazoning'inia na zile shandalia zile vidogo vidogo. Hii hapa inaitwa zebra amethyst kwa sababu ina mistari tofauti tofauti. Ndio maana ikaitwa zebra amethyst. Hii hapa ni mica. Kama unaona inabanduka. Hii kazi yake ni kuprotect umeme usipige shoti, vioo vya kwenye simu na kwenye TV. Na vile vile hata mchanga unatengeneza glass. Huu hapa ni mwamba, kabla hujafikia Tanzanite unatoka huu ndio unakuja huu mazalisho ya Tanzanite. Hii hapa ni Red Adventure. Inatokea Longido, inatokea Loliondo, inatokea Babati. Kwa hiyo kwenye Red Adventure kuna rangi nyingi tofauti. Kuna pinki, kuna red, kuna yellow, kuna white. Hii hapa ni jade. Inatokea Iringa. Kazi yake ni decoration za nyumba na kutengenezea tiles na marble. Hii hapa ni fluoride. Inatokea sehemu nyingi tu napata. Hii hapa ni Motorola. Ukiona hii na hii unaweza ukasema ni kitu kimoja, lakini ni vitu viwili tofauti. Hii ni Motorola, hii hapa ni jade. Hizi hapa zinaitwa Kyanite. Kazi yake pia ni decoration. Na vile vile pia tumepandisha thamani ya dhahabu, na hii hapa ni dhahabu niloivaa mkononi. Na hii hapa ni aquamarine, hii hapa ni spino. Nadhani tumemaliza.
Umesema wewe ni mwanamke ambaye unajihusisha na masuala ya kuchimba pia na pamoja na uuzaji. Uthubutu huu umeupata wapi?
Uthubutu unaanzia kwenye kile unachokipenda. Kitu chochote ukikipenda hauwezi kukiona ni kigumu kukifanyia kazi. Kitu chochote ukikipenda hauwezi kuona kwamba unateseka kwenye kazi, kwa sababu kazi umeipenda, basi wewe huna uwezo wa kuona kama unapata tabu. Kazi ile inakuwa nyepesi kwako kwa sababu ni kitu ulichokipenda.
Bila shaka utakuwa una familia. Wakina baba wengi huwa hawana imani sana na watu wanaojishughulisha na masuala ya uchimbaji. Changamoto hii ndani ya familia umeweza kuimudu vipi?
Katika familia yangu mimi nimezaliwa, baba na mama nimewakuta ni wachimbaji na ni watu wanaojihusisha na masuala ya madini. Ndio maana na mimi nimependa kufanya kazi hii.
Na kujifunza madini yote haya tangu mwanzo umeanza kuyatambulisha, sijapata hata moja. Uliingia darasani ukasoma ama ni uzoefu tu?
Hapana, ni uzoefu. Kitu kikishakipenda kama nilivyosema, Unakuwa na interest ya kujua vitu tofauti tofauti, na katika kutazama, kujifunza, kuingia darasani huwezi ukajua vitu vingi kama hivi sisi tunavyoingia kwenye field. Kwa hiyo mimi nimeingia kwenye field ya kushika na kuona na kujua. Na nimeingia kwenye migodi, najua migodi huu na nini, mgodi huu na nini, na hapa kuna nini.
Kuna wanawake wengine ambao wanajihusisha na masuala ya madini kama wewe, uchimbaji, wanaume huwa wana tabia ya kuwaogopa. Kwa upande wako wewe ikoje?
Umesema?
Kwamba kwa wanawake wanaojihusisha na masuala ya madini kama wewe, kuna baadhi ya wanaume wanawaogopa wanawake wa namna hiyo. Kwa upande wako wewe ikoje?
Hapana, mimi naweza nikasema wanaume wengi sasa hivi wanapenda kufanya kazi na wanawake kwa sababu wanawake ni waaminifu alafu ni waoga. Lakini mwanaume anaogopewa, anaweza akafanya kitu ambacho kikamdhuru mtu na pesa yake. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wanapenda kufanya kazi na wanawake na wanajua hela yao iko sehemu salama. Kama mtu anakuja anaekeza, akiekeza kwa mwanamke anajua pesa yake iko sehemu salama.
Kuna changamoto kubwa sana wanaokutana nayo wanawake wa kanda ya Ziwa, hasa maeneo yenye migodi na wachimbaji wengi. Mwanamke haruhusiwi kufika eneo lile kwa imani kwamba wanawake huwa tunakuwa tunapitia kwenye siku zile za hedhi, kwamba zile dhahabu huwa zinapotea. Kwa wewe hii changamoto kwa maeneo haya iko vipi?
Ninaweza kusema huo ni usemi wa kizamani. Kwa sababu gani? Mimi natembea migodi mingi sana. Mimi nimefanya research ya migodi mingi sana. Si migodi hii tu, hata na mingine ambayo sijaweka madini yake hapa. Utakapofika kwanza katika eneo la mgodi, unatakiwa uwe umejitambulisha kwenye mazingira ya pale na uwe rafiki na watu wa pale. Wewe unajitambulisha vipi? Unakuwa umeshapewa karatasi yako ya utambulisho kutoka Wizara ya Madini. Kwa hiyo unatambulika kiserikali na kisha unajitambulisha katika serikali ulioikuta katika eneo lile. Unaanza katika kitongoji, kijiji, kote. Ukishajitambulisha, kwa hiyo pale pale unapata watu wa kushirikiana nao kirafiki, basi kazi yako inakuwa haina ugumu. Kwa sababu jamii ile ya pale ulioikuta kuna watu ambao wana interest ya kufanya kazi ya madini na wenyewe watajumuika na wewe, na wao watapata kazi, watapata ajira na watapata somo la kujifunza ndani ya yale madini ambao wewe unataka kuyaanzisha. Na watapata pia kujua mashine zile zinatumikaje, madini haya ni madini gani, madini haya yana thamani ipi na madini haya yanauzika vipi. Kwa hiyo watu wanajifunza kupitia watu waliofika katika maeneo yao.
Huko mtaani ambao hatujishughulishi na masuala ya madini, huwa tunaamini huwezi ukafanya kazi hii bila kupitia kamati za ufundi, kwamba uwe na dawa kidogo ndo hivi vitu vinapatikana. Huu usemi tunaoamini huko ni vipi?
Usemi huo tena nasema ni usemi wa kizamani. Hakuna kitu kinatafutwa na dawa, hapana. Vitu vyote vinatafutwa kwa kutumia elimu ya kuzaliwa, elimu ya kujifunza, elimu ya kushika kitu kuona. Unaweza ukasikia tu Tanzanite. Kuna watu wengi wamekuja hapa hawajui Tanzanite ni nini. Mwingine anasema amethyst kama hii ndio Tanzanite, wakati hii sio Tanzanite, hii ni amethyst. Kwa hiyo kujifunza ni kushika kitu, kukijua kitu, kuweza kutofautisha jiwe hili na jiwe hili, tayari ile ni elimu tosha. Na huwezi ukapata madini eti kwa kutumia dawa za kienyeji. Hapana, madini yanachimbwa kwa kutumia baruti. Madini yanachimbwa kwa kutumia mashine za kisasa, ndio unakuta madini. Huwezi ukasema ni dawa, hapana.
Changamoto gani unazokutana nazo?
Mathalan, mimi sijawahi kukutana na changamoto, kwa hiyo siwezi kusema nimekutana na changamoto. Ukifuata sheria jinsi inavyokuelekeza, hakuna changamoto yote. Sheria inakulinda mahali popote ulipokuwa unakwenda na sheria.
Unamwambia nini mwanamke anayekutazama hivi sasa?
Mimi nawaambia wanawake kazi hii ni rahisi, tunaweza tukajiunga na tunaweza tukafanya kazi pamoja, na mnaweza pia mkapata elimu kupitia Wizara ya Madini.
Mwanamke unaweza ukapata elimu kupitia Wizara ya Madini. Mwanamke wa kanda ya Ziwa sasa usibweteke. Kuna vitu kama hivi ambavyo unaweza ukavipata kutoka maeneo mbalimbali. Tuachane na ile dhana mwanamke hawezi kufanya kazi za madini. Mwanamke akifika eneo la madini basi madini yanapotea. Tuondoke huko. Wanawake wa kanda ya Ziwa sasa tuamke. 2025, wanawake na wasichana, haki, usawa na uwezeshaji. Mwanamke anawezeshwa vipi? Ni kupitia vitu hivi.